Asubuhi na mapema kabisa timu ya J&R Mtita tumeamkia hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma hii hapa, na kama ambavyo unafahamu kesho Dodoma Jiji atakuwa akiwa anamkaribisha Yanga Afrika katika dimba hili, na unatazama, na hili ndio geti kuu ambapo timu zinaingilia hapa, lakini sisi tukasema mapema kabisa asubuhi sisi tufike hapa tuzungumze na wadau wa soka, watuambie kesho wanajiandaaje kuhakikisha kwamba wanapokea Yanga Afrika ambaye yupo kileleni. Lakini nimekutana na mshikaji wangu hapa. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi tu, vipi hali?
Uko poa kabisa?
Tuko poa kabisa.
Kesho mnapokelewa hapa na Dodoma Jiji ambaye ni mwenyeji katika dimba hili, na wewe nakufahamu kwamba ni mdau mkubwa wa Yanga Afrika, labda mmejipangaje kuhakikisha kwamba kesho mnaondoka na alama tatu?
Kesho hakuna jambo lingine lote zaidi ya ushindi.
Ndio.
Hakuna jambo lingine lote zaidi ya ushindi.
Kwa hiyo unasema hakuna jambo lingine?
Kama sare zishapita, na sare ni moja ya mchezo, tulizipokea sare kama tutapokea ushindi wa kesho kama jambo la kawaida.
Ndio. Lakini wananchi wengi, mashabiki wengi wa Yanga Afrika sasa hivi mioyo yao kama ina hofu hivi baada ya kutoka sare michezo mitatu mfululizo. Mnawaahidi hicho unachokisema?
Yaani kesho ushindi kama kifo na binadamu.
Ndio.
Kesho tutashinda katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, na ndio maana tuko hapa Dodoma toka jana kwa ajili ya jambo hilo. Wachezaji wetu wanalifahamu hilo, na ndio maana baada ya sare ya mwisho dhidi ya Dodoma, dhidi ya nani, dhidi ya Prison, wakamuomba samahani mfadhili wetu mkuu kwa niaba ya wanayanga wote Tanzania nzima.
Na tunafahamu kwamba kocha wa Dodoma Jiji ni Masudi Juma ambaye alikuwa mkufunzi wa Simba Sports Club. Hii haiwezi kuwapa shida kabisa hii.
Kwanza sisi katika swala la mpira nadhani kwamba Watanzania wote ni mashahidi toka Yanga watoke katika mabadiliko yale ya hali ngumu ya kimaisha kuja katika hali ya fadhali kidogo, Yanga haijafungwa na Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo linafanya eti kwamba eti Simba siku na anashiriki katika Yanga kutofanya ushindi. Hapana, wachezaji wetu waliridhika na karibu asilimia kubwa wana Yanga waliridhika, wakaona kama ligi wameshamalizika. Lakini sasa hivi wana Yanga wote wamekaa chini, wamejiuliza wamekwama wapi, na ndio maana nadhani hata mwenyewe kesho utaona asilimia 90 ya uwanja utakuwa watu wa Yanga. Naamini kesho jezi za njano na kijani zitakuwa zinanima katika uwanja huu wa Jamhuri mjini Dodoma, na tunaamini kesho hakuna cha kutuzuia kututoka na ushindi katika mchezo huo na michezo yote iliyobakia katika nchi hii.
Kwa faida kabisa waambie unaitwa nani?
Naitwa Mbaraka Sabiti Madenge, mwanachama wa Yanga tawi la Kariakoo, Dar es Salaam.
Ndio. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana.
Asante.
Bado tuna landa landa. Bahati nzuri nimekutana na mzee wangu hapa. Atajitambulisha atuambie mzee. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante, marhaba bwana, hali yako?
Ndio, wanakutazama. Ehe. Una kipi cha kuambia?
Mimi nachosema kana kwamba Yanga kesho kwa Jiji atapigwa Yanga.
Kwa nini kesho Yanga apigwe?
Najua kwa sababu alishapigwa kwao, sasa na wenyewe wanataka kulipiza kisasi, ndio maana yake.
Wanataka kulipa kisasi. Na kesho kwa mfano ikatokea sasa Yanga wamepoteza,
Ndio. Simba amepoteza vibaya sana, utakuwa Simba utachukua ubingwa, ndio maana yake.
Simba itachukua ubingwa. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa D Papa.
Di Papa.
Papa hasa D Papa, uwanja wote unanifahamu mimi naitwa Papa.
Hebu kwa kifupi, hebu tupe historia kidogo ya uwanja huu wa Dodoma Jiji kwa kifupi sana.
Ndio. Kwa kifupi tu uwanja huu bwana
Wanakutazama kule, ehe. Ndio.
unapendezewa sana na Jiji, ndio wanaweka mzuri kwa kucheza mpira.
Ndio. Ndio.
Wanaweka mzuri sana.
Hebu waambie kwa nini unaitwa Jamhuri uwanja?
Uwanja unaitwa Jamhuri kwa sababu sherehe mara ya kwanza zilifanyikia hapa Tanzania, hapa kwetu Dodoma.
Sherehe za kiserikali za kitaifa zilianzia kufanyika hapa katika uwanja huu, na ndio maana unaitwa Jamhuri.
Za serikali. Ndio maana yake. Nianzie hapa na mheshimiwa. Yaani hiyo ndio.
Okay, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, asante.
Sasa ndio sasa umekuwepo ukiwa unasikiliza hapa, labda tuambie kesho hapa ni mwananchi Yanga Afrika dhidi ya Dodoma Jiji, una kipi cha kusema mzee?
Cha kusema mimi mpira una matokeo matatu, lakini Yanga kutoa sare mechi tatu ni sawa na kupoteza. Tumejipanga vizuri Yanga kama Yanga, najua kesho tutapata matokeo mazuri kwa sababu zile sare tatu tulizozipata ni sawa na kupoteza.
Ndio. Ni sana kupoteza. Kwa hiyo kesho unaambia Dodoma Jiji wajiandae kisawasawa hapa.
Iwe mno sana yani.
Hiyo kesho afenani atoki mtu.
Atoki mtu yani. Mimi binafsi napenda sana kama Yanga watashinda kesho.
Wakishi.
Tukishindwa kesho tutakuwa tumepoteza mwelekeo wa ubingwa.
Aya. Kaka, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Safi sina shwari wa Yanga.
Shabiki wa waeleze Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji kesho lazima apigwe. Hiyo ni point, lazima apigwe tu.
Unaweka neno lazima.
Lazima, yani sio ombi, ni lazima.
Ikitokea tofauti kaka, nitakupata wapi?
Haiwezi katoka tofauti. Nipo hapa hapa Dodoma.
Hapa pa Dodoma.
Hapa Dodoma nipo.
Kaka, nani huyo anaweza kaka?
Lazima apigwe kesho, hamna namna. Dodoma Jiji lazima apigwe.
Nani anaweza kusababisha kesho Dodoma akafungwa?
Mzee wa kutetema.
Kristo Likala Maele.
Mzee wa kutetema.
Si watambana huyu jamaa?
Hawezi kwa kesho, lazima apige.
Eh?
Lazima apige mtu kesho.
Ndio, huyo ni mdau wa soka huyo, na ukitazama hii ni barabara kando kando ya uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, lakini wadau nao wako hapa. Sisi hatumtengi mtu, tunaye kaka hapa. Inaonekana kabisa huyu ni mwanamichezo huyu ni mdau wa soka. Kaka, mambo vipi?
Shwari kaka.
Uko poa kabisa?
Safi kabisa.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Dodoma.
Yeah.
Kesho Yanga Afrika hapa ana kichimba hapa.
Hapa hapa.
Hebu tueleze, ni shabiki wa Yanga Afrika, mmejipangaje sasa kesho Dodoma kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama zote tatu?
Yanga Afrika. Ah, tuko freshi.
Eh?
Tuko freshi.
Eh?
Tuko freshi, hatoki mtu hapa.
Na kesho lazima mteteme.
Lazima tuteteme kesho. Lazima hiyo.
Wewe msipotetema.
Ah, uhakika, uhakika brother.
Eh? Unaitwa nani?
Naitwa Gregory Barnaba.